Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Homa Bay imeanzisha mikakati ya kusuluhisha shida ya maji ambayo imekuwa donda sugu kwa wakazi wa kaunti hiyo kwa muda mrefu. Kwa ushirikiano na kampuni moja kutoka Uholanzi, mradi huo unanuiwa kuimarisha usambazaji wa maji safi katika mitaa mbalimbali ya kaunti hiyo. James Latano ana maelezo zaidi.
Licha ya kaunti ya Homa Bay kumiliki asilimia 80 ya maji ya Ziwa Victoria iliyoko upande wa Kenya, changamoto ya maji safi ya matumizi ya nyumbani imekuwa changamoto kwa wakazi wa eneo hili. Gavana Gladys Wanga ameanzisha mchakato unaonuia kutoa suluhu ya kudumu kwa ukosefu wa maji kwa wakazi wa Homa Bay.
Make a promise to the people of Homa Bay that, especially Homa Bay town, that they will be able to see water in their taps. And I think it's a challenge that is with Homawasco to ensure that water is running in the taps for the people of Homa Bay. And that is why we are here today. The contractor has said that within the next 2 months, by the end of October, he should be able to be through with this. And so in November, then the people of Makongeni should have water. That is all factors remaining constant. He has said that if El Nino rains come, maybe it will be a little later, but probably not later than December.
Kwa ushirikiano na shirika lisilo la serikali Dunia kutoka nchini Netherlands, mradi huu unalenga mitaa mbalimbali mjini Homa Bay na hata shule. Ni hatua inayokisiwa kuwa itasaidia kuzuia magonjwa yanayosababishwa na maji chafu kama vile kipindupindu na kichocho.
There's strong collaboration. We see some progress being made, and as I mentioned this morning, without water, no health. So water really improves the health issues also in this area. But water is also not for free. So as the governor mentioned, people should pay the bill, otherwise we cannot invest into the company. But we are pretty convinced that the team of Homawasco, together with the county, is doing the right thing. So we are happy to help. But our strength is mainly to help the company to get mature, to get to the next level. And at a certain moment we will be away, and then the water still needs to come out of the tap. So I made a joke this morning, we have 24 hours water out of the tap in the Netherlands. This is not yet the case, but it would be a great ambition to go to that at a certain time.
We have a capacity of 8,800 cubic meters per day, but we're now doing around 4,000. So this will increase from 4,000 distribution to around 5,000. Yeah.
Kiu kando ya ziwa kinapaniwa kukatika mradi huu utakapofanikishwa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.